Jina ninaitwa Rehema Kamara, ni jirani wa mzee Daniel Mbwambo. Ili tukio usiku wa jana saa 5 usiku, jirani alituita akisema tuite mapolisi mzee Mbwambo. Tulivyokuja huku, baada ya hapo sasa tukamuuliza baba ni nini, akasema ni nyie iteni polisi, iteni polisi. Mimi nikatoka hapo nikaenda kuamsha majirani zangu, wakatoka wakashuhudia kweli damu ya binadamu inatiririka huko ndani, kumbe babu ameua. Alikuwa ametoka nje, wakati ananiita alikuwa yuko nje. Alivyosikia mimi nafungua mlango, akafunga mlango wake akajifungia ndani. Kwa hiyo wakati mimi nakuja hapa kwake naongea naye, ameshafunga mlango wake naongea naye, nikamwambia baba kuna shida gani? Akasema imeshakuwa ni mbaya. Nikaona damu mlangoni kwake inatiririka. Nikatoka hapo nikaenda kuwaita majirani. Majirani wakamuuliza baba umefanyaje? Akasema iteni polisi. Nye iteni polisi. Kajifungia ndani, iteni polisi. Kuanzia saa 5 hiyo mpaka saa 9 usiku anasubiria mapolisi ndani kwake. Mapolisi walivyokuja akafungua mlango wake, akakamatwa yeye, akatolewa na maiti. Polisi walikuja mida ya saa 9. Mimi kwa binafsi nilichoshuhudia ni damu barazani. Sikustahimili kuishuhudia huo mwili wenyewe kabisa, nilishindwa kuvumilia kuangalia huo mwili. Ila wapo majirani ambao wameushuhudia huo mwili ulivyokatwakatwa na alifia mlangoni kwake kwa ndani. Shughuli zake ni mganga anajihusisha na uganga wa kienyeji. Kwa kweli imetupa hofu. Kama umeona hauna maelewano mazuri na mwenzako, ni bora uchague tu njia sahihi ambayo itakuweka wewe kuwa salama. Ndiyo.
Mimi naitwa Mary Togolani Mkeni, ni mdogo wake na marehemu. Nilipigiwa simu na mtoto wangu, binti yangu ambaye anaishi maeneo haya. Yeye aliniambia kwamba mama yake alikatwakatwa mapanga jana usiku na amefariki. Yeye mwenyewe pia binti yangu anasema hakupata taarifa kwamba ilikuwa sababu ni nini. Kuweza kuja kumuona kwa sababu mimi siishi maeneo haya, nimefanya kuja tu. Lakini sijaenda bado kumuona. Nimeshuhudia damu zimemwagika nyingi. Ugomvi wao ni wa siku nyingi na walishaachana miaka. Ila wamerudiana hivi karibuni, hawana hata miezi. Kusikia kama kulikuwa kuna amani, lakini nimekuja kusikia msiba. Alikuwa ni mganga.
Tukachungulia tukaona kweli ameua mtu. Na saa hizo maaskari wakafika, ndio wakaamua sasa kutoa. Ila mzee alikuwa anasema kwamba niitieni polisi, sitoki nje bila polisi kuwepo nje. Kwa kweli akafanya hivyo mpaka polisi walipofika ndio akatoka, akaamua kufungua mlango akaingia ndani, polisi wakaingia ndani kumtoa. Kwa kweli nimeangalia, lakini niogopa kuangalia baada ya kuona sehemu moja imekatwa. Nimeona amekatwa hapa. Kwa kweli mzee tunamfahamu ila hatumuelewi vizuri. Lakini tunamfahamu lakini hatumuelewi vizuri. Mazingira yake saa zingine kulingana na tabia zake. Inavyoonekana ni mtu anaamini amini mambo ya kishirikina. Hatupati tiba maana wengine tunamwamini Mungu aliye hai. Mbwa amekufa, lakini mimi nikikuta huyo mbwa hajafa. Alikuwa amelegea, yuko pale amelala tu haamki. Wito ni kumrudia Mungu.
Kweli ameitwa mimi na jirani yangu hapa. Tumekuja tumeshutuka kabisa. Kwanza hiyo baba amenisemesha saa ile iko ndani, sisi tuko nje. Kanisalimia bibi Takwenya. Kwanza si amesema bibi koko Takwenya, nikaitikia. Ukafanya nini? Mimi ni mama pia, ukafanya nini? Akasema ah, basi ametokea. Mimi nikarudi nikaenda kulia pale. Kwa hiyo mimi sijashuhudia mengi. Wakati polisi amekuja, mimi nimeogopa kuja kufunikia kanga. Nimeogopa kabisa kusogelea.
Kwa hiyo sijaona pahali amekatwa, sijaona hata mwili wake kabisa. Sisi tunalia tu kule. Baba. Tumeona damu sana mingi, ndio hiyo anatuomba sisi tulie. Uoga wa kutisha sana, maana hiyo mama Esther ni watu wa watu kabisa. Hiyo baba tu ndio hana ushirikiano na sisi jirani. Tunaona tu watu wanakuja wakati ya mbele, sio sasa hivi. Sisi hatujui kabisa. Hapa kwake sijawahi ingia hata siku moja. Kuingia ndani? Hata siku moja sijajaribu, nasikia tu. Nasikia tu ni mganga, tunaona anakata sijui kondoo, sijui kuku. Watoto wenyewe ananiambia angalia hiyo baba amekata kuku amepaa, lakini sisi hatujaingia kwake. Nashauri nini watu wamefanya vituko namna hii? Nashaurije? Tunaomba tu Mungu. Baba.
Kwa majina naitwa Hadija. Kiukweli tumeogopa, yaani tumeogopa haswa, maana kwa tukio kama hili ni changamoto, ni mtihani kweli. Unaogopa tu, yani tu ukipigwa kibao tu wewe utakimbilia tu nyumbani, maana kwa sababu ukiona tu ameanza kibao, kinachofuata ni tikitaka, ngumi, kisu. Yaani ukatili umekithiri kwa sababu ya watu hawamuogopi Mungu. Lakini mtu ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa kweli wachukue tu hatua. Wachukue tu hatua.
Naitwa Innocent Felix Matari. Mimi ni jirani, lakini tukio hili nililipata jana usiku tukiwa kwenye shamra shamra ya kupatwa kwa mwezi. Nikasikia kuna jirani aliyemjeruhi mke wake kwa mapanga na kumuua, kumkatakata na kumuua. Kwa hiyo sikuweza kufika kwa wakati ule, maana ulikuwa ni usiku. Kwa hiyo ndo asubuhi tukasema ngoja tuje, tumefika hapa kuangalia, kwa kweli haipendezi. Kiujumla haipendezi, yani kijamii haifai. Na sisi wengine ndo tumoja kujua hapa kama ni mganga. Atakuwa amemcharanga sana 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 sana. Haifai kueleza kwa mtu mwenye mtizamo akiangalia pale, kwa kweli amemcharanga sana. Kwa kweli mimi nadhani ni kutokuwa na uelewa wa mtu, kwa sababu huwezi kwanza ukatumia kitu kama panga kumpiga nalo mke wako. Unaona? Hiyo ni kitu kimoja ambacho ni, yani nikwambie, ni maisha ya ukatili. Sawa? Ni maisha ya ukatili ambayo tukiangalia kijamii hayapendezi, wala hata kwa Mwenyezi Mungu hayapendezi kabisa. Sasa ukiangalia mtu kama tukio lililofanyika, ni mtu ameacha familia, mama ameacha watoto wake, unaona? Haya, sidhani kama hii nyumba itaenda kuwa tena ina, yani hata amani haitakuwepo tena katika mji huu. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa kweli tu tuseme tu tumtangulize Mungu. Tumuombe Mungu sana atusamee, kwa sababu kwa tukio kama hili sidhani kama kuna Mtanzania anaweza akalishangilia. Hili linauma watu wote, sio watu wa mapambazuko tu. Hiyo inapendeza zaidi kujua, kwa sababu unaweza ukaishi na mtu kasema ni jirani yako, lakini kumbe sio mtu. Kama hivi sasa hivi si tunaambiwa ni mganga. Unaona? Hatujui ni mganga au ni mchawi. Unaona? Sasa katika maadili kama haya ilikuwa inatakiwa angalau tujue basi mtu anajishirikisha na mambo gani. Hawa wanatutesa. Ndio unakuta wanatutesa, sasa tutasemaje? Tangulize Mungu kwa kweli kwa hili, tuwape pole wa familia, majirani wote.
Kwa majina yangu naitwa Zainabu Hassani. Kwa zangu tu kule nyumbani kasikia taarifa, watu wakaniambia, nikasema ngoja nije. Ndio nikakuta damu. Mume amemuua mke wake. Nikakuta damu tu. Mimi ninachoona tu kama mtu siku yake imefika imefika.
Marehemu ni shemeji yangu, nimeoa mdogo wake. Kwa hiyo tukio ile asubuhi mapema wakati tunakunywa chai ndio tulipewa habari kwamba kuna mtu amekatwakatwa, lakini hatujui kwamba ni nani. Baada ya hapo tukauliza mara ya pili, ndio tukaambiwa kwamba ni mama fulani amekatwa. Kuja kufika hapa ndio tunakuta ni kweli damu imetapakaa kwenye mlango. Kwa hiyo tukio hili kwa kweli linauma sana. Ni shemeji yangu kipenzi, mtu wa karibu sana. Hawezi akakuta na shida akaacha kujua kwamba shemeji yangu anaendeleaje. Kwa hiyo hili limetugusa sana, yani sijui nielezeje, lakini hili limekuwa ni jambo limeumiza mioyo sana. Ni kwamba niseme kwamba kwa tukio hili, yani watu wamrudie Mungu, maana inaonekana ni ukatili ulio kasi. Kwanza alikuwa ni driver taxi, Alikuwa Mount Meru. Baada ya hapo akaniambia, "Isee, Mkembe," maana tunaitanaga Mkembe, yani mmemwenza. Kaniambia, bwana, mimi nimeachana na habari ya taxi, sasa hivi mimi nimekuwa mganga. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mganga, ile kazi ya taxi nimeacha, mimi ni mganga, kwa hiyo naendelea na shughuli ya uganga. Tuliachania hapo kwenye siku hiyo ambayo tumekutana naye hapo East Africa, tukaongea, tukaachania hapo. Kwa hiyo yeye alisema kwamba mimi nimeacha kazi ya taxi, sasa hivi ni mganga. Mpaka tukio likafikia hapa, ninaona kama vile imefikia hali ambayo kama vile kichwa chake hakiko katika mnyoko mzuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nahisi kilimpeleka mpaka kumuua shemeji yangu. Yeah. Waliachana ni kweli. Hata shemeji yangu aliapa kwamba huyu mwanaume tumegombana sana sana, sitakaa nirudi tena hapo. Amesema sitakaa nirudi hapo kwa sababu imekuwa kwa kweli imekuwa matishiano sana. Tumekuwa tukitishiana mara kwa mara, ananitishia. Mara kuna siku moja kule akiwa wanakaa kule Sombetini alimpiga nondo ya kichwa mpaka kichwa kikapasuka. Kuanzia hapo akasema kwamba mimi sitarudi hapo tena. Ila sasa juzi tukaanza kusikia kwamba unajua watu wanaopendana bwana, mapenzi hayana siri. Kidogo wakaanza kuvutana, akarudi huko. Sasa ndio likatokea hili. Kwa hiyo limetokea katika hali ambayo yani imejeruhi watu sana. Kwa kweli sikupata nafasi ya kukaa naye kuongea, nilisikia tu kwa watoto. Maana mtoto wangu anakaa hapa mbele hapa. Ndiye akasema kwamba mama mkubwa amerudi kwa mume wake, lakini hajarudi rasmi. Anakuja mara moja moja kusalimia, anaondoka. Hata juzi alisema kwamba amekuja kwa ajili ya kumwangalia mume wake kwa sababu na yeye imekuwa kama hali si nzuri. Yaani kiakili kama vile kidogo imekuwa shida. Basi alivyokuja akawa amekuja kumsaidia. Hapo ndio shida ikaanza kutokea. Kwa kuwa sijamuona hiyo damu ninavyoona kama ni panga amekatwa sana, na sio panga moja, itakuwa ni mapanga ya kutosha. Maana ingekuwa panga moja angalau labda damu isingetoka hivyo, lakini haya ni mapanga mengi yaliyokatwa. Kweli hili jambo ninalilaani kabisa, na nasema serikali, yani serikali ilifuatilia swala hili sana, kwa sababu hili swala litazidi kuua wengi. Kila mahali tunasikia matukio kama haya, kama lile la Chekipete ya yule mama wa Kipare na mengine ya yule Fidifosi. Yani yote haya yamekuwa sasa ni mengi ambao kiasi ya kwamba yanazidi kutishia amani katika nchi yetu. Kwa ndugu karibia wote tumewaambia, na unapomwambia mmoja, wawili, watatu, wanapeana taarifa. Ni kielelezo cha wote huko kwamba bwana kumetokea hili. Kwa hiyo tunatarajia leo jioni labda tukutane na familia tuweze kujadili kwamba alianza naye kama miaka 6-7 hivi. Kwa jina mimi ninalolifahamu, kwa mimi tunayejuana kwa mke mwenza, mume mwenza ni tunaitana Makanda, anaitwa Makanda na mimi naitwa Makanda. Kwa hiyo wote ni Makanda kwa majina ya kutaniana.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.